Cha Numbers, Hesabu 21 kuanzia mstari wa 16 mpaka 18. Urudi uruke utusomee mstari wa 30 mpaka 32.
Hesabu mlango wa 21 kutoka mstari wa 16 mpaka 21. Kutoka huko wakasafiri kwenda Beeri, ni kisima ambacho Bwana alimwambia Musa, wakutanishe watu, nami nitawapa maji. Ndipo Israeli wakaimba wimbo huu, bubujika e kisima, kiimbieni. Kisima walichokichimba wakuu, ambacho wakuu wa watu wakakifukua kwa fimbo za enzi, kwa fimbo zao. Kutoka lile jangwa wakaenda Matana, kutoka Matana wakaenda Nahalieli, na kutoka Nahalieli wakaenda Bamothi, kutoka Bamothi wakaenda bondeni kwenye konde la Moabu, hata kilele cha Pisga kielekeacho chini jangwani. Kushindwa kwa mstari wa 21. Kisha Israeli akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Waamori na kusema, nipe ruhusa nipite katika nchi yako, hatutageuka kando kwenda mashambani wala kuingia katika mashamba ya mizabibu, hatutakunywa maji ya visimani. Tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako.
Umeenda sana, nilitaka ufike 18. So kwanza kaa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Mungu aliambia Musa, kutanisha watu kwa sababu nina nia ya kuwapa kisima. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na hivi ndivyo Mungu ataongea, kutanisha familia yako, sababu Mungu anataka kufanya kitu. Na kuna wakati mwingi nishaiona Mungu ametoa amri ya watu wakutane, na unaenda hapo unapata hawakukutana. Bwana Yesu ainuliwe. Nimehudhuria event fulani kadhaa, unapata huyo mtu hakukutanisha watu, na kwa hivyo it's like hakupay attention kwa kile Mungu alikuwa anaenda kufanya. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Nishaikupea nafasi hiyo kwamba uende ukutanishe watu ili wasikie kutoka kwa Mungu, na ukafeli kuwakutanisha, inakuanga ina shida kubwa. Sababu wakati ule Mungu atafanya kile kitu, hamtampa utukufu sababu hamkusikia. Bwana Yesu ainuliwe. Kama sasa nakumbuka kuna wakati tulienda Murang'a, Eastern Murang'a, I mean, no Eastern, Western Murang'a. Nilikuwa nimeenda kwa Wangari's family na walikutanika wote, kwa hivyo message yao waliipokea. Lakini kuna sehemu zingine nimeenda na ilikuwa ni kitu kimepangwa, unapata wao watu hawakukuja, kwa hivyo hawakupay attention kwa kile Mungu anakuja kufanya pale. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na saa zingine inaweza kuwa ni makosa ule kiongozi yule alistahili kuunganisha ama kukusanya hao watu. Na wakati mwingi Mungu hakuji kutenda kitu kwetu ndio apate kitu, bali anakuja kutenda ili mnapoona matendo ya Mungu mtukuse Mungu. Sasa nini ulihudhuria peke yako na matendo ya Mungu wakati imekuja hata hakuna ushuhuda. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unapata hakuna ushuhuda ama hakuna utukufu wa Mungu kutoka kwa hiyo familia. Ni kweli Mungu anatenda, lakini hakuna utukufu sababu hawakukutanishwa wasikie ujumbe wa Mungu. Ndio Mungu anapotenda wanaweza kumtukuza ama wanaanza kutunza hicho kisima. Unaweza kupata you are the Moses, ama wewe ni kichwa cha jamii hiyo kwa upande wa Mungu, na Mungu anataka kuja kuongea huko kupitia mtumishi wake na huku kusanya hao watu. So kile Mungu atatenda huko, hamtampa Mungu sifa na utukufu. Mtaona kana kwamba ni kawaida. Namba 2, mtafeli kutunza. Namba 3, mtafeli kuvalisha. Na namba 4, mtafeli kulinda. Ni kweli mtumishi wa Mungu alienda pale, ametumika na Mungu na njia kubwa na mambo yalifanyika, lakini hakuna mtu amepay attention kwa kutunza, kuvalisha na kulinda.
Kwa nini? Hawakusikia ile ujumbe. Na kama familia mkipata nafasi ya kuwa na hiyo ibada, ni vizuri wakati mambo Mungu atakayofanya mnakaa chini msema, na Mungu ametenda vile alisema. Na kwa hivyo tunahitaji kuwa na saka ya shukurani, na tunahitaji kuwa na saka ya kutunza na kufalisha. Kwa nini? Sababu Mungu alitumia Musa kutoa wana wa Israeli utumwani. Bado amefika pale na wameona miujiza mingi, akamwambia Mungu, kusanyisha wana wa Israeli ili niwape kisima. Kwa nini Mungu asimwambie njoo Musa nikupe kisima? Sababu anataka sifa na utukufu kwa wana wa Israeli. Kila Mungu anafanya hapa madhabahuni, anafanyia mmoja wetu ama anafanyia kanisa hili, anataka tumpe sifa na utukufu. Umeelewa sasa? Na kwa hivyo ndio Mungu anataka mkutano ukutane, ndio afanye mambo yale anataka kufanya. Si kwamba angefanya ulipokuwa peke yako, hapana, angefanya, lakini anataka sifa na utukufu kwa wengi. Anataka wengi wawe na mzigo wa kufalisha, anataka wengi wawe na mzigo wa kutunza, anataka wengi wawe na mzigo wa kulinda. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini? Walishuhudia nguvu za Mungu. Za Mungu. Ama hujui kuna boma miujiza mikubwa itafanyika na hakuna mtu anatestify. Na Mungu aliingia huko na akasema. So all of us we can begin, we can stand and give God glory and honor for what God has done.
Yes.
Hakutuambia tukutane bure, alituambia tukutane niwaoneshe nguvu zangu nitawapa.
Uh-huh.
Hata sasa Mungu anasema nitawapa.
Oh, yes.
Na atafanya ili tukutane tuseme yeye ni Mungu mwaminifu. Umeelewa sasa? Makusudio ya Mungu kufanya ni ili apate sifa na utukufu kutoka kwenu. Namba 2, mioyo yenu ipate kutunza uhusiano wenu na Mungu. Namba 3, mioyo yenu ipate kulinda uhusiano wenu na Mungu. Namba 3, mioyo yenu ipate kufalisha madhabahu ya Mungu. Hauwezi hifadhiwa na kitu ambacho ukihifadhi. Ukitoka kwa nyumba yako mahali umepanga na uache hujafunga, huenda ukirudi utalala chini. Mattress ishaenda. Lakini uliacha umeweka kafuri sababu unataka kuja kuitumia, that's why unaitunza. Lakini madhabahu yako ambao ndio authority ya breathing yako unashindwa kuwekea kafuri. When you speak you can speak negative. Why? Haujui kisima hutunzwa kwa kufurahia. Hautunzi kwa sheria, unatunza kwa kufurahia. I will do this. I will bring this money in the altar. Nitanunua viti za kanisa sababu nafurahia madhabahu yangu. Nafurahia. That's why some of us wamepoteza neema na wengine wametunza neema. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa kufurahia madhabahu, kufurahia kisima cha Bwana, unaweza kuimba lakini upay attention kukitunza, sababu you are given by God. Na ikiwa Mungu amekupa, amekupa ana kusudi ya kutransform maisha yako kupitia hicho kisima. Kutanisha wana wa Israeli, samana nataka kuwapa kisima. Hallelujah.
Amen.
Kutanisha that they may hear the voice of God and what God is going to do upon their life. Is concerned. God is concerned. Ambia jirani, God is concerned about your life. Pay attention. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu hakukuleta hapa kibahati mbaya, is concerned. Kuna watu wengi wamekutanishwa, kisima kikafunguliwa, alafu wana hata wakipu hiyo kisima, hata wana shughuli. Hata unapata mtu ameshinda kwa nyumba Sunday akiwatch cartoon. Ana mzigo na Mungu alimpea kisima. Alafu at the end of the year anapiga magoti anasema, Mungu nikumbuke, unipe kazi. Na Mungu anaangalia, huyu ni mtu wa mzaha. Huyu ni mtu wa mzaha. Ananiita baba na mimi nimempea kisima na hajanionyesha kutunza. Kuna watu hawataki, hata hawana hiyo conduct ya honoring. Lakini Mungu anakuangalia, unanililia na nilikupea kisima ili unywe, kiu iishe.
Laana simwagike. Where are you? Nikuulize. Wacha niulize wazee. Wazee, Mungu amekupa mke, umemposa, umemleta kwa nyumba yako. Alafu arudi akakae kwa mama yake. Is still your wife?
No.
Eh? Alikuja kwako umtunze, umlee, umvalishe, umuinue, umsalishe. Utamsalisha akiwa kwa mama yake? Utamvalisha nguo akiwa kwa mama yake? How do you expect Mungu atakupea kisima? Ameona shida yako na vile unakaukiwa na vile mapepo inakuzunguka, anakupea kisima. Alafu ana make sure ameprophesy about your life in that. Mbona kuprophesy kwa barabara? Ana prophesy kwa hiyo kisima. Then unaenda unakaa kwa nyumba, then unaanza kusema Mungu tukumbuke. Anaangalia anaona how this man is. Unajua Mungu saa zingine anatuangalia anaona tuko watu wa msaa. Hatuna burden ya maisha yetu, because wakati tumepuuza burden ya kile Mungu ametupea, tumepuuza burden ya maisha yetu, then somebody will drive your life. Hello? Kuna manguvu za mapepo zitaendesha maisha yako kule usiyotaka. Kuna wengine wanakuja kisimani, akishaombewa kakitu kakitokea. Kakitokea tu, maisha yake imepata njia, amemalizana. Siku moja ile atakuwa amekunjwa, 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 ndio atakumbuka kisima pale alipata. Na akirudi hakuna neema. Kwa nini? Hakutunza, hakuvalisha, hakulinda. Whatever you are given by the Lord, you have a workshop to keep it.
Amina.
Are we together?
Yes.
Chochote Mungu atakupea, ikiwa utakilinda, ikiwa hautakivalisha, ikiwa hautakilinda, hautakitunza, hiyo neema hautaendelea kuiaccess. Let us speak the truth. You cannot access the grace of what you don't keep. Are we together?
Yes.
Is somebody there says I have something to listen?
Yes. Yes.
Listen. Listen. Ikiwa huna mzigo wa kutunza hiyo neema, ikiwa huna mzigo wa kutunza hiyo kisima, ukiwa huna budget ya hiyo kisima, let me tell you, kuna wakati utajaribu ku access grace pamoja na kuwa unajua kile kinafanyika kwa hiyo kisima na utaipata. Na utaanza kusema fulani ni kama, fulani ni kama. No, it's your duty. It's your duty. It's your duty. Bwana Yesu ainuliwe. Hii burden ikiwa itatuingia ya kutunza kisima, basi tutakuwa na shida na kutembea na neema ya Mungu. Na saa zingine tutatafuta ku access the grace of the Lord na utapata tuko na shida. Sababu wakati mwingi wa Kristo ni wajanja, wakishapata wanakimbia, wakishakosa wanarudi. Na hiyo ni kama kamchezo ka. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya. Sasa sikiza, sababu walifurahia kisima, walianza kuachieve in the battles. Ukiona unalemewa na battles, ukiona nyumba yenu instead ya istawi ni kuanguka inaanguka, ni watu ni kukufa wanakufa, na uko kisimani kilio hai, you are the problem. Tusomee mstari wa 30 mpaka 32. Usikie how much they achieved their battles. Why? Walikifurahia kisima wakikitunza. Hata ukisoma hapo mbele umesikia walikatoka hapo wakaenda pale, wakatoka hapo wakaenda pale. Milango ilifunguka from glory to glory. Kwanza tusomee hapo.
Tumewapigia mishale. Heshboni umepotea mpaka Diboni.
Umepotea, wamewashinda, wameharibu hiyo ngoma yote, hiyo the city yote.
Nasi tumeharibu mpaka Nofa, ifikiriao Medeba. Basi hivyo Israeli akaketi katika nchi ya Waamori.
Ya Waamoni, akarithi, akainherit, ameshinda vita. Keti. Bwana Yesu ainuliwe. Achieving in the battles. Unafika Kwa hii boma kifike mwisho na kinafika mwisho.
Amina.
And people, they begin to understand you have authority upon their life. Hallelujah.
Amen.
God is looking for who and how I'm going to use it. Yesu akasema kazi ni mingi, wafanyikazi ni wachache. You are the one in the labor of the Lord. And God wants to use you. Mungu hakutuita hapa tukusanyike ili tuangaliane sura ya Pastor Peter. Alituita hapa atupee ujumbe kile anataka kufanya kwa boma zetu, kwa maisha yetu, kwa watoto wetu, kwa nyumba yake, kwa hii mji wa Zimmerman, mji wa city ya Nairobi na kwa taifa la Kenya. God is speaking loudly what to do in our country. Na anaangalia ni akina nani wanachukua hiyo mzigo ili nianze kufungua hiyo milango. Wamefurahia kile nimewapea. We are given the world well. A great one. Why for? Not to look, but to use it. To open doors more and more. To go for our brothers, those they are stagnant in the drunk, stagnant in darkness.
Yes.
We have the power to go for them.
Yes.
We have the grace to access their life and to bring them back to the kingdom.
Yes.
And we say they will not die there. They will not perish there.
Yes.
I'm alive for that. Wafanyikazi ni wachache. And Lord today is making many labors. Many. You are the one.
Hey.
And you understand you did not receive Jesus just to be beauty. It is the workshop you are given by the Lord.
Oh.
And you need to ask God, what next? Read hapo 18 ukiteremka usikie. They were walking from this area to this area. Na hakuna mahali walistopiwa. Walienda wakikatakata malango na mageti. Wanatoka huku wanaenda huku. Hawakuzuilika. Kwa nini wewe usuilike? Tumetoka chini ya mawe. Andrew, tulitoka the first church ya kwanza ya Karumu Kateni by 20. Tukatoka hapo tukaingia chini ya mawe. Tukatoka chini ya mawe tuko hapa. Tumetoka hapa tumeingia hapa. Tumetoka hapa tunaingia hapa. Every year we are achieving something. I want to see even your family achieving at the same qualities.
Mstari wa 32. Kisha Musa akapeleka watu ili kupeleleza Yazeri.
Nasikia ameanza kazi. So wamekifurahia kisi?
Kisima.
Wameshukuru Mungu. Wameambia Bwana, we were waiting for this opportunity. We are waiting for this power. We were waiting for this grace. Now we receive the grace with joy and we are ready to work with you.
Wow.
If you can't pray, you can't enjoy what God is giving you alive, you cannot achieve. Hakiwa hutafurahia, hautatunza, hautafalisha, hautalinda, hautaenda hiyo safari nyingine, utalemewa.
Nao wakaitoa miji yake, wakawafukuza Waamori waliokuwamo.
Sikia, wamewafukuza. Wamewafukuza.
Kisha wakageuka na kukwea kwa njia ya Bashani.
Unasikia kama wanasimamishwa? Hawasimamishi. Mkutano wao na Mungu walifurahia, na walifurahia kile Mungu alifanya.
Na Ogu mfalme wa Bashani akaondoka apigane nao huko Edrei,
Akatoka apigane na wao. Hey, aliona fire.
yeye na watu wake wote. Bwana akamwambia Musa, usimche, kwa kuwa nimekwisha mtia mkononi mwako
Usimche. Nimekwisha mtia mkononi mwako sababu watu wako walifurahia kisima nilichochipua ndani yao.
na watu wake wote na nchi yake, nawe utamtenda kama ulivyomtenda Sihoni mfalme wa Amori.
Ndio.
Basi wakampiga na wanawe na watu wake wote, hata wasizaze kwake mtu yeyote, nao wakamiliki nchi yake.
Wakamiliki. Unasikia sasa? Ulikuwa mgonjwa, ugonjwa wa kifo. Uliombewa ukapona. Na watu wanagonjeka kwa nyumba yako ugonjwa wa kifo. Unaruhusu wakufe, uchange, wazike. It's our duty, church. It's our duty to carry burden, to kneel down, to pray, to raise altar. Tunainua madhabahu sababu ya hao watu hawatupendi, lakini wanatuhusu. Kuna mtu hakupendi lakini atakuja kuwa Sababu Mungu akikusanishana na hiyo jamii, alijua these people, they are part of you.
Oh, yes.
They are in a circle of your life.
Mm-hmm.
Usiwachukie sababu ni walevi, usiwatupe sababu ni makahaba.
Yes.
Think what to do for their life.
Mm-hmm.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
I prophesy in the name of the Lord that Holy Spirit will make us to wake up and to understand what God is doing through us.
Amina.
Because God is doing something.
Mm.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unaangalia unaona hii nyumba ya ango, hii nyumba ya angi haiendi vizuri.
Uh-huh.
And I have altar. Na Bwana alinipa kisima. Nita sacrifice, niende, niinue hiyo jamii hapo.
Mm-hmm.
Hii jamii sitaangalia ikiharagana.
Yes.
The Spirit of God care a lot.
Yes.
Care a lot. Nikuoneshe vile Mungu anajali.
Mm-hmm.
Hebu enda Deuteronomy chapter 5 verse 20 ama chapter 20 verse 5. Uone vile Mungu, how much God care. I was amazed to see that word. Mungu aliambia fighters, yule mtu ambaye alioa na hajaweka huyo mke wakfu, arudi nyumbani, asiende vitani, asije akauawa akaacha mke wake mjane na ni msichana. Yule ambaye amejenga nyumba juzi na ambaye hajaiweka wakfu, naomba tu asiende kwa vita, asije akauawa kabla hajaweka nyumba yake wakfu. Can you imagine God is concerned that area? Inasema aje?
Deuteronomy mlango wa 20 mstari wa 5. Na maakida waseme na watu na kuwaambia, ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu?
Ndio hiyo.
Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, ikawekwa wakfu na mtu mwingine.
Imagine. God is concerned. Endelea hapo chini. Alioa bibi.
Ni mtu gani aliye hapa aliyepanda shamba la mzabibu wala hajatumia matunda yake?
Matunda yake bado hajaikula.
Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, akatumiwa na mtu mwingine matunda yake.
Asije akauawa kwa vita. Yes.
Ni mtu gani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa? Aende akarudi nyumbani kwake.
Umeengage msichana na hujamuoa, usiende vitani. Sababu Mungu anatarajia umuoe huyu msichana, umsalishe watoto, umjengee boma, ndio ukiwa uko stable blessed uende vitani. Can you imagine?
Asije akafa mapiganoni, huyu mwanamke akaolewa na mume mwingine.
Imagine. Ni mtu mgani yako hapa ambaye ametiwa mafuta juzi wala hajaweza kusimamisha kanisa kama mchungaji?
Aha.
Asiende vitani mpaka asimame kanisa lake likuwe established, huduma yake ikuwe established, ndio aingie vitani.
Aha. Oh. Yes.
God is concerned with our personal life.
Aha. Oh.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
God is concerned.
Mm.
God is concerned.
Mm.
God is concerned. God is concerned for what you are doing. God is concerned. Mungu anajali maisha yako, personal life. Anaamsha hata mtumishi, omba sababu ya fulani. Na wewe you need to wake up. Tunza kisima cha Bwana. Tunza kisima cha Bwana. Some of the battle we are going through, hatustahili hata kupigana, wacha kisima kipigane. And you will achieve from glory to glory. Hakuna mfalme alisimama mbele ya Musa na wana wa Israeli akabaki. Walipita na lango na wakaondoa hiyo jamii na wakachukua ng'ombe za huko na mbuzi wakarithi. Kwa nini siku ya leo unafungua biashara unafunga? Because all the power you have, hauna shughuli ya kutunza, kuvalisha, kulinda, hauna shughuli. Acha nikwambie, vita za falme uko nje zitakukalia. Unabaki ukisema church yetu imekuwa anointed, but what is anointing to you? And what anointing is doing to you? Are we together? Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Kanisa la Yesu. Unapenda hiyo neno? Unafurahia? Mungu hakukupa kisima akiwa na mzaha. Alikupa akimaanisha the season for you to prosper has come. Wake up, keep it, furahia na utaanza kuachieve battle zako.
You will come out of that darkness and you are going to grow from glory. Ambia jirani uko na wajibu wa kukomaa utukufu kwa utukufu. Mwambie jirani, Mungu amekujali. Unastahili utoke utukufu kwa utukufu. Siri ni hiyo. Siri ni hiyo. When God open door for you, door, it is for you to know that such grace, I need to keep it. I need to keep it. I'm not ready kwenda kuanguka tena nje nikiwa na power. I'm given power by the Lord. Use it. Use that altar. Use that kisima cha Bwana. Use that anointing of the Lord. Use that grace you are given. And you are going to achieve from glory to glory. People, they will watch you and they will doubt how you are achieving. Bwana Yesu ainuliwe. Watashangaa, huyu mtu anaenda na speed gani? Because he knows how to keep it, how to use it. Tuko pamoja? Bwana Yesu ainuliwe. Si Mungu atuguse mioyo yetu. Si Mungu atusaidie kutunza kisima chake. Si Mungu atusaidie kutunza neema yake. Si Mungu atusaidie kile tuko nacho tukitumie kwa kulinda. Si Mungu atusaidie ndoa zetu ziache kubomoka na tumepewa kisima. Biashara zetu ziache kufungwa na tumepewa kisima. Boma zetu tuache kuzikana na tumepewa kisima. Kwa nini tuishi kama wale waliokuwa wamelaaniwa na sisi tumebarikiwa? Si Bwana atuamshe, si Roho Bwana atuamshe, si atushike mkono atuoneshe njia tunayostahili kuiendea ili tukafungue wale wako gerezani. Na si Yesu amesema katika akili amekuja kuwatoa gerezani. The work of the Lord is too great, but the labors. Say from today, I will wake up and begin to work for the Lord
I will wake up and begin work for the Lord Under my call.
under my call. May Lord help me to know who I am in your kingdom.
The Lord help me to know I am In my kingdom.
Remove slumbering in my life
Remove suffering in my kingdom.
and equip my heart, equip my spirit, equip my mind, that I may work for the Lord.
In my life, equip my spirit, equip my mind, that I may work.
Hallelujah. Clap for Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Kwa nini tuanguke na tumeshainuliwa? Yesu alitufia msalabani tusiishi kwa laana. Ametupa kisima tusiatakiwe na madevospa na wachawi. Hakuna mchawi anastahili kuwa na authority juu yako. The blood of the Calvary is already there. Hakuna disease inastahili kuja ikulalisha hospitali. In the second Petro chapter 2 verse 24, by the stripes we were healed. We were. We are not waiting. We were confessed to that disease. Tell the disease, we were healed. I was healed. What are you bargaining in my body? I was healed. When God is opening your door, is opening your door that you may pay attention kwa kile umepewa, kisima cha Bwana. Na ikiwa Mungu alikupea nafasi ya kulinda kisima, kuvalisha kisima, kutunza kisima na kulinda, na hukufanya hivyo, you can cry, I need job, I need job, I look for job, I look for job, I look, I look. Kuna vitu kadhaa Mkristo anastahili kujifundisha kutunza ile neema umepewa. Do not misuse the grace. Keep the conduct of keeping the well of the Lord. Are we together?
Yes.
If you don't sweat for that, the world will never sweat for you. Hello? Kisima hakita sweat kwa ajili yako kama hauswetingi kwa sababu ya kisima. You need to teach yourself how to sacrifice. God sacrificed their son, only son, to get me and you. Hii injili tunahubiri imefiwa, mpendwa.
Na sio kufiwa kwa kawaida, kwa kuteswa. Yesu hakupigwa risasi akaanguka. Alipigwa mijeredi, alibebeshwa msalaba, alidungwa na mkuki. Hakukufa instant, ilimchukua masaa 3 kitambo roho ikatike. Mateso. Somebody was crucified for this gospel. What are you doing after you receive Jesus? After, you need to show God that you are ready for what calls for. Alikuitia, mwambie tu uliniitia, niko tayari. Na wewe, vita zote za mapepo watakujua, watakutambua. Mchawi atakuwa anakuja anazunguka kwako, anatoka mbio akiwa uchi, anaenda anapita kwake, anaenda kilomita 30. Hata nilikuwa na wachawi wale wengine nawaambia, hiyo boma msikawahi kanyanga. Huko ni kwa mchawi mkubwa. Kwa nini? Is a keeper of the way. And their family, their home is burning. Throughout, burning. Fire is there. Bwana Yesu ainuliwe. Watu wanapanga kinyume na watu wenu, wanakutana na moto mpaka wanaanza kuwaogopa, lakini ni kamusa kamoja kamesimama kwa hiyo boma. Kamoja tu. Bwana Yesu ainuliwe. Si Bwana Mungu atusaidie. Simama mahali ulipo.